Na mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, maamkizi yaliokuwa mema hapo ulipo ya kufike. Wahia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine tena ndani ya chaneli yako pendwa kabisa kupitia YouTube ni Sambawi TV. Leo tumekuleta moja kwa moja maeneo ya Vikindu huku Kazole. Hii sehemu almaarufu anaita kwa Daruweshi, ndiko ambapo kwa sasa tupo, na kubwa zaidi ni kukujuza yale ambayo yanaendelea ulimwenguni. Tumekuwa na kilio kikubwa cha Watanzania wakiwa ni watu wenye kusumbuliwa, wakati mwingine wakienda mbali zaidi na kuzungumza kuwa ni watu wenye kutapeliwa, hususan katika maswala ya kutafuta uzima wao kwa maana ya tiba. Tumekuwa na wimbi kubwa la vituo vingi sana vya dua. Leo tuko hapa Kazole na moja kwa moja tumekutana na ndugu yetu, shekhe wetu, mzee wetu, si mwingine namzungumzia Shekhe Sharifu Ngayonga ndani ya kituo hiki cha MUZDALFA Dua Center. Ni kituo ambacho kinafanya shughuli zake, ingawa wengi bado wamekuwa hawajakifahamu, lakini leo sisi tunakufahamisha kupitia kituo hiki, na ni moja kati ya watu ambao wanaofanya kazi hizi za dua kwa njia ambazo zilizokuwa sahihi, kwa maana ile misingi ambayo amefundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana nawe ni moja kati ya wale ambao wamesumbuka muda mrefu kwa maradhi mbalimbali, changamoto mbalimbali za kimaisha, kazi, ndoa na mambo ya uzazi, hali kadhalika mambo kadhaa wa kadhaa. Leo tuko naye hapa. Kwanza ningependa twende tukafahamu kuhusiana na hizi shughuli za dua, kwa sababu wengi sana wamekuwa katika hali ya kuumizwa. Kwa sisi tutakwenda kuyafahamu mengi kuhusiana na uhalisia wa dua inakuwaje na nini maana ya dua. Inshallah. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole sana na majukumu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, wengi wanakufahamu kwa majina Shekhe Sharifu Ngayonga, ndio uhalisia wa jina lako ama kuna mbadala hapo?
Hili ni jina langu miongoni mwa majina yangu ya ukoo, naitwa Muhammadi Mfaume. Sharifu Ngayonga nimelipata kwa sababu ya hizi kazi zangu, na pia hili Ngayonga ni katika majina yetu ya ukoo. Kwa hiyo nikaona nilinasibisha hili jambo na kazi zangu ili nisitoke nje na kulitendea haki jina langu ambalo asili yetu ndi mambo haya ya tiba.
Nataka tuizungumzie MUZDALFA. MUZDALFA ni nini? Title yake inasemeka kuwa MUZDALFA Dua Center. Ndani yake kuna nini MUZDALFA?
MUZDALFA ni kituo kama tulivyotangulia kusema, ni kituo cha dua, ni kituo ambacho chenye kufanya hizi kazi za tiba katika kuondoa watu katika upotovu wa kitiba na kuwaleta katika haki ya tiba, wajue walipotoka ni wapi na walipokwenda ni wapi.
Na tangu mmeanza katika hizi shughuli sasa hivi ni muda gani?
Kiukweli hizi kazi mimi nina muda nazo mrefu sana. Hizi kazi kwa hivi sasa tuseme kwamba yawezekana Mungu akanipa uhai, inawezekana naenda kuzeeka nazo. Takribani sasa hivi nina miaka karibuni 30 nafanya hizi tiba za kisheria.
Naam, shekhe huyo na mtazamaji huyo ni Shekhe Sharifu Ngayonga kutokea huku Vikindu Kazole almaarufu sehemu hii wanaita kwa Daruweshi, na ndani ya kituo cha MUZDALFA Dua Center ndio kituo ambacho tuko leo hii tukikuletea mambo mengi kutoka hapa. Naam, shekhe, hapa kati ama miaka hivi sasa kumekuwa na vilio vingi sana vya watu wengi wakisumbuka kuhusiana na hizi tiba za dua. Mashekhe wengi wamekuja, wengine ni mashekhe ambao wanafanya, lakini ukitazama ndani yake hatupati ule uhalisia wa ushehe wake katika hiyo kazi, na wengine wengi wamekuwa kama vile ni wauza dawa tu. Sasa Watanzania wengi wamekuwa wakilia sana kuhusiana na mambo haya. Nataka tuje tuzungumze vizuri hii, tufahamishe mtazamaji anayekutazama kwa sasa afahamu, tunapozungumzia tiba kwa njia ya dua tunazungumzia nini? Ni hii aliyofundisha Mtume na ambayo alikuwa akiifanya, au ni hivi ambavyo watu wa sasa hivi wanavyofanya kuuzauza dawa ndio tiba kwa njia ya dua? Naam.
Tunapozungumzia tiba ya dua tunazungumzia jambo ambalo ni kubwa sana.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi miongoni mwa hadithi alisema, Hakuna jambo bora ambalo mwanadamu kapewa baada ya kuwa alipewa Uislamu kama afya njema. Ili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia maana yake. Unapokosa afya njema maana yake umekosa kitu kikubwa sana. Sasa tiba aliyoizungumzia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio ambayo hivi sasa ndugu zetu wanazozifanya. Hivi sasa kumekuwa na tiba biashara, hivi sasa kumekuwa na kuuza dawa pasi na kumjua mtu ana matatizo gani. Leo hii inawezekana mtu akawakusanya watu anawafanyia dua wana matatizo mbalimbali. Yawezekana huyu ana majini, huyu mwingine anataka ndoa, huyu mwingine anataka watoto, lakini hawa wote wanakusanywa alafu zinafanywa dua, kwa sababu dua inaendana na makusudio na taratibu ambazo mtu zilizomleta pale. Kwa hiyo hivi sasa tiba zinakosewa sana na hazifanywi katika mazingira sahihi aliyoyazungumzia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mashekhe wakatuletea taratibu za kufanya tiba katika misingi ambayo zimekuja katika sunna na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nini wengi wanaofanya tiba wateja wao hawafanikiwi?
Kuna changamoto nyingi sana. Yawezekana kutofanikiwa kwa mteja kunasababishwa kwa asilimia kubwa sana na makosa yanayofanywa na yule anayefanya tiba, kwa sababu leo tunawafanyia tiba watu wenye imani mbalimbali, na siku zote wewe unaifanya tiba ndio unakuwa kama mdhamini wa yule mwenye shida. Wewe mwenyewe unaifanya tiba ukiwa umekaa vizuri, hata kama mtu amekuja ana makosa mengi kamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale unapomfanyia dua Mwenyezi Mungu haangalii makosa ya yule mwenye kufanyiwa tiba, isipokuwa Mwenyezi Mungu anaangalia wewe unayemfanyia tiba uko vipi katika misingi ya kumuelekea Mwenyezi Mungu. Na maana wewe unakuwa kama vile unamdhamini yule mtu ili ajue kwamba kuna watu ambao wana ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi, inna lillahi ibada idha aradu arada, hakika Mwenyezi Mungu anao waja, waja hao wanapotaka jambo kwa Mungu basi Mungu huwapa. Kwa hiyo kwa njia hiyo huyu mtu ndo anakuwa mdhamini wa yule ambaye aliyokuwa na matatizo. Kwa hiyo makosa mengi yanayofanywa ni ya huyu mtu anayefanya tiba. Yawezekana haswali, yawezekana hafungi, inawezekana anafanya dhuluma mbalimbali, inawezekana ni mzinifu. Kwa hiyo haya yanapeleka wakati mwingine mtu anaweza akawa anasoma Qur'ani, lakini ikawezekana kwamba ile Qur'ani kwake ikawa kama vile anaimba nyimbo tu, lakini inakuwa haina athari yoyote kwa yule anayefanyiwa dua. Kwa hiyo haya ndiyo matatizo ambayo yanasababisha watu, miongoni mwa matatizo ambayo yanasababisha watu wasifanikiwe katika mambo yao mbalimbali.
Naam, mtazamaji wa Sambawe TV, huyo ni Sheikh Sharifu Ngayonga akiweza kutupa muhtasari tu wa namna gani watu sasa hivi wamekuwa wakidhulumiwa katika upande wa mali zao. Maana kuna mwingine unakuta keshauza viwanja, keshauza nyumba, keshauza mashamba, keshauza mali zake nyingi sana kwa sababu tu akapate uzima, lakini isivyo bahati anavyokwenda huko mambo yanakuwa ni tafarani, anapigwa tu pesa zake mpaka tamati anakuwa ameishiwa kabisa, anabaki tu kitako nyumbani. Na hii inawezekana ikawa ndio lengo la watu ambao wanaokufanyia ubaya ama wanaokuhusudu katika yale masuala ya kisihiri. Wakikufanyia, lengo lao la kwanza basi wewe uweze kufilisika na utulie kitako. Sasa unaweza ukampata pia shekhe kupitia nambari hizo ambazo unaziona hapo, ambazo ni nambari za Shekhe Sharifu Ngayonga. Utawasiliana naye ili aweze kukupa mlolongo mzima. Kama utakuwa na shida yote ambayo inakusumbua, basi utawasiliana naye alafu kuweza kuona namna gani anakusaidia. Shekhe, tumezungumza mambo mengi sana japo kwa muhtasari, lakini nataka tuzungumze sasa kuhusiana na vigezo vya mtu ambaye anatakiwa kufanya dua na yeye anayetakiwa kufanyiwa. Yaani hawa wote wawili jambo lao wanampelekea Mungu, kigezo chao ni nini? Kwa sababu leo nazungumza, kuna watu wengi wameshapata shida sana. Kuna mwingine anazunguka kwenye vituo, ukimuuliza vituo vya jiji hili la Dar es Salaam vyote anavijua. Sasa nataka tupate japo mwongozo kutoka kwako, anatakiwa awe na namna gani, nini kigezo chake?
Katika tiba ambazo zinawabeba watu wote kati ya mgonjwa au mwenye matatizo na huyu anayefanya ni vitu vitatu. Vitu vitatu hivi ndio msingi mzima wa tiba au kumuondolea mtu matatizo. Jambo la kwanza ni uaminifu kwa maana ya imani. Unatakiwa ndio uwe msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni subira. Ipatikane subira kwa yule anayeshughulika na anayeshughulikiwa. Jambo la tatu ni ushirikiano baina ya hawa watu watatu. Kwa hiyo hii ndiyo misingi ya tiba. Kila kitu kina misingi yake. Hii ni misingi ya tiba. Na kingine kwa upande wa huyu anayefanya haya mambo, kama nilivyosema kwamba anatakiwa kwamba awe karibu na Mwenyezi Mungu, awe anajishughulisha sana na masala ya kisuna, kufunga, kuamka usiku, kutoa sadaka, kuwa mkweli, kula vitu vya halali na kuwafanyia watu haya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leo kuna watu hizi tiba wanazifanya kama fimbo ya kuwachapia wale wenye matatizo, kwa sababu mtu leo ana matatizo inakuwa anakuwa kama anachapiwa na ile hali yake ili aweze kutoka pale. Na huyo anaye shughulikiwa kitu kikubwa pia naye anatakiwa awe karibu na Mungu, ili pia huku akiwa anasaidiwa na huku akiwa anajisaidia mwenyewe, haya mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Na pia ni mtu ambaye anatakiwa ashiriki sana katika kufuatilia mwenendo wa afya zake na mwenendo wa matatizo yake. Huwezi kwenda kwenye tiba siku moja ukategemea utafanikiwa, kwa sababu hata wazee wetu wanasema dawa sio chumvi. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, misingi mitatu hii: subira, uaminifu na ushirikiano baina ya mtibabu na yule anayetibiwa. Sio kwamba mtu kaja sadaka hana ukamfukuza kwamba siwezi kukutibia mimi, ukawa wewe unawaangalia tu watu wenye pesa. Haya ni katika matatizo ambayo yanaondoa kubuli. Kubuli maana yake Mwenyezi Mungu kukukubalia kile ambacho unachokifanya kwa muda wowote na katika nyakati zozote.
Naam, nyinyi ni MUZDALFA Dua Center, mumekuwa na sifa ya kusaidia sana watu. Nataka tuizungumze hii kwanza, kwa nini watu wamewabebesha sifa hii kwamba mmekuwa ni msaada kwa jamii na watu imekuwa ni sehemu ambayo ni kimbilio? Kwa nini na nini hasa mnachojishughulisha nacho zaidi kwa kuwasaidia jamii ya Kitanzania?
Sisi jambo la kwanza tumebeba sana imani au yakini ya sisi wenyewe pia tumezaliwa katika koo ambazo kwamba zina changamoto, na pia mpaka sisi pia tunatibia, manake tumetoka katika changamoto hizo. Kwa hiyo tunajua si kila anayekuja anahitaji kusaidiwa kwamba ana kitu. Ina maana mtu anapokuambia mimi nimekuja nisaidie mambo yangu atakapokuwa mazuri nitakuja kukuletea shukurani zangu. Kwa hiyo sisi kwa asilimia kubwa mtu kadiri atakavyokuwa amekuja ndivyo tutakavyokuwa tumempokea kwa mujibu wa hali yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemjalia. Kwa hiyo sifa yetu kubwa sisi kwanza ni kuangalia tatizo la mtu, alafu baadaye kinachokuja hapo ni kuangalia mambo mengine ambayo yanakuwa ni wajibu kwa yule ambaye anayeshughulikiwa yale matatizo yake au changamoto zake.
Naam, tuwaelekeze sasa watu namna ambavyo mfumo wa shughuli zenu unavyokwenda, matatizo aina gani ambayo watu mnawasaidia. Na hapa ndipo ambapo nahitaji mtazamaji wa Sambawi TV uweze kupafahamu kwa uzuri zaidi kwamba jambo gani ambalo wao wanajishughulisha nalo, kwa sababu kuna vitu ambavyo si kila mmoja anaweza kuvifanya. Kwa bila shaka na wao kuna baadhi ya vitu watakuwa wanavifahamu na wanaweledi navyo mkubwa zaidi katika hilo. Sasa Shekhe, tufahamishe vitu gani na vitu gani ambavyo nyinyi huwa mnavifanya zaidi hapa, au matatizo aina gani ambayo watu huwa mnawasaidia sana?
Sisi tunayowasaidia watu ni mambo mengi sana, mambo mengi sana, isipokuwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli da'in dawaun, kwamba kila ugonjwa una dawa yake isipokuwa uzee na umauti. Kwa hiyo na sisi kwa kushika hapo basi wakati mwingine mtu yawezekana akawa anakuja Akakwambia mimi nina miaka 40 nina tatizo hili, nina miaka 10 nina tatizo hili, mtoto wangu ana miaka 5 hajaongea, mtoto wangu ana miaka 10 hajatembea. Kwa hiyo sisi tunarudi katika mafundisho haya ya Mtume na tunaangalia aya hii iliweza kufanya kitu fulani, aya hii iliweza zama fulani ilifanya kitu fulani. Kwa hiyo na sisi tunachukua tunaitumia katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lile jambo linakuwa. Kwa hiyo sisi vitu vingi ambavyo vinavyowasumbua watu au changamoto nyingi zinazowasumbua watu sisi tunashughulika nazo, na mambo yote hayo yanasababishwa na kitu kinachoitwa uchawi, ambao mwalimu wa uchawi huu ni mashaitani. Kwa hiyo mtu yoyote matatizo atakavyopata kwa hali yoyote, lazima misingi yake itoke katika uchawi, ambao uchawi huu mwalimu wake ni shaitani ambaye anashirikiana na mashaitani wenzake katika binadamu. Kwa hiyo changamoto nyingi sisi tunazishughulikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo tukisema tuzitaje tutamaliza kipindi, siku, miaka, na uhai ukishaisha na haya mambo yanakuwa bado yanaendelea. Kwa hiyo kiufupi tunashughulikia changamoto nyingi sana, kila aina ya changamoto ambayo binadamu anayo inamsumbua sisi tunaishughulikia. Uzima vitu hivi hatuna uwezo navyo, ni vitu ambavyo kwamba vipo katika kadari ya Mwenyezi Mungu, hajamgaia mtu mwingine. Haya mengine Mungu ametuachia sisi tuyafanye kwa nafasi yetu kutokana na akili na uwezo aliyotupa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, baada ya kupata yote hayo, nadhani shekhe, ni muda mzuri sasa wa kuweza kumfahamisha mtazamaji wetu kwa sasa anawezaje kuweza kuwapata na huku Kazole ama haya maeneo ya Kazole, lakini hapa kitongoji tulichokuwepo ni kwa Daruweshi, anawezaje kufika hapa kwa wale wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam, lakini pia kwa wale ambao wanatoka nje ya jiji la Dar es Salaam na mkoa huu wa Pwani, lakini pia hata kwa wale ambao wako nje ya Tanzania, namna gani wanaweza wakakupata kuanzia mawasiliano, lakini mpaka kufika hapa?
Sisi tunapatikana Vikindu Kazole, kituo kwa Daruweshi. Vikindu ni sehemu gani? Vikindu ni eneo la mkoa wa Pwani. Kwa wale wanaotoka mjini wakishafika maeneo ya Mbagala au wale wanaotoka maeneo ya Kigamboni wanakuja maeneo ya Vikindu au Mkuranga, manake wanapanda magari ya Kisemvuli au yanayotoka Kigamboni wanashuka Vikindu. Wakishafika Vikindu pale watauliza bajaji zinazokwenda Kazole, Kazole mwisho. Kwa hiyo watakapopanda watamwambia dereva, sisi tunashuka kituo kwa Daruweshi. Kwa hiyo kiufupi sisi tunaishi Vikindu Kazole, kituo kwa Daruweshi ni kituo ambacho ni maarufu. Hata ukipotea ukimuuliza mtu, ukishafika hapo maana yake utapiga simu, utawaulizia MUZDALFA, watakufahamisha, utafika ambapo sisi tupo. Kwa hiyo sisi tupo Vikindu inshallah, kwa Daruweshi Kazole mwisho. Kwa hiyo ndipo tunapopatikana.
Naam, mtazamaji, huyo ni Sheikh Sharifu Ngayonga ambaye leo tumepata wasaa kuzungumza naye mawili matatu kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Sambawi TV, na bila shaka naamini umeweza kupata chakula kizuri kabisa cha ubongo na kuweza kufungua mwangaza wa nini hasa ambacho unachotakiwa kukikimbilia kwa sasa. Njia pekee na njia nzuri ni hii ambayo leo tumeamua kukuletea, na kazi yetu kuwasaidia jamii, kuwafikishia yale ambayo yaliokuwa mazuri kwa ajili ya wao na wao kuweza kujisaidia katika changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo. Wewe unasumbuliwa na maradhi ndani ya mwili wako muda mrefu, basi wasiliana nao MUZDALFA, hususan Sheikh Sharif Ngayonga. Lakini pia wewe ambao unasumbuliwa na mambo ya uzazi, kina baba na kina mama, wewe ambao unasumbuliwa na masuala ya upande wa malezi, mtoto asimuelewa, si msikivu shuleni, darasani, lakini vile vile wewe ambao unasumbuliwa na masuala ya kibiashara, biashara haziendi, kazi hazipatikani, basi wasiliana naye. Hata wale ambao unafanya kazi ngumu, unafanya kazi nyingi, pesa unapata, lakini matumizi hayaonekani yakiwa katika hali nzuri, basi wasiliana naye Sheikh Sharifu Ngayonga. Kwa mujibu tu wa maelezo yake utaweza kupata msaada na kuona namna gani na kusaidia katika hilo.
Yeye si mtu wa kuuza dawa, hilo amelizungumza, lakini yeye ni mtu ambaye anasaidia watu kupitia matatizo ambayo wako nayo kupitia dua na visomo mbalimbali, kwa maana hiyo dua. Nikushukuru sana kuweza kuwa nasi kwa siku hii ya leo ndani ya chaneli yako pendwa Sambawi TV. Endelea kucomment, kulike na kushare kwa wengine waweze kupata darasa hizi, lakini vile vile usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mengi zaidi. Ili kumpata shekhe, basi nambari zake ni hizo hapo ambazo unaziona zinatembea hapo chini, utaweza kuwasiliana naye ili uweze kufika huko Vikindu Kazole, almaarufu sehemu hii wanaita kwa Darwesh. Presenter wako ambaye alikuwa akikuongozea darasa hili si mwingine, naitwa Sheha Hauli ya Makame. Nyuma ya kamera Omar Shehoza. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku nyingine, maasalam.